Hapo yani wapo watatu. Kuna huyo nanopa ni mwingine dereva ndo ana hela, na huyu hapa wapa hapa nani ni mkulima naye hana nani hela. Na kuna mwingine tena dereva bodaboda tu. Kwa hiyo yani mimi nampenda yani mimi ambaye hana hela. Kwa hiyo sasa wote.
Vipi mfuatiliaji wangu, kama kawaida zetu na kawaida yangu kukuletea matukio na habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea kujitokeza kwenye jamii. Tupo na mwanamama ambaye ana mkasa mzito, ameamua kushare na sisi mengi ambayo pengine wewe mwenyewe unaenda kujifunza, lakini pia utaenda kushangazwa kwamba dunia inaelekea wapi ama dunia ina maajabu kiasi gani. Madam, uko poa?
Niko poa.
Mzima.
Mzima kabisa.
Kwa yule ambaye anakuona mara ya kwanza, labda unaitwa mama nani?
Mama Saleh.
Nani?
Mama Saleh.
Saleh. Muislamu?
Baba yake ndo Muislamu.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Wote wana baba au baba ni mmoja?
Au hapo wawili ndo baba mmoja, ila huyo hapo tu mmoja ndo ana baba zaidi ya watatu.
Baba zaidi ya watatu. Wangapi?
Watatu.
Okay. Ilikuwaje mpaka ukaamua kumpa mtoto wazazi watatu? Maisha yalikuwa magumu, wao walikuwa kila mmoja, ulikuwa na mahusiano na wote au ni kipi ambacho kilikufanya uwe na mtoto awe hivyo?
Yani mimi hapa ni kwa sababu yani nilikuwa hapa mimi na hapa mimi na wote watatu, na nilikuwa na hapa mimi natembea nao wote, ndo nikapata mimba. Sasa hapo ndo sikujua baba yani wa mtoto ni nani.
Kwa tafsiri hiyo maana yake siku uliyopata mimba ulilala na wote watatu au ni kipi? Yaani kitu gani kilikufanya usitambue?
Yani mimi hapa ni tu kwa sababu tu na hapo nilikuwa natoka na huyu natoka na huyu, kwa siku tu mwisho wa siku nikashangaa mimba. Alafu yani sikujua baba yani wa mtoto ni nani.
Okay. Maana yake ulitoka nao kwa siku tofauti tofauti.
Ndio.
Okay. Ulikuwa unajua kama utapata mimba? Kwa sababu kama una watoto watatu maana yake ni mzazi ambaye unafahamu kwamba ukifanya hicho utapata mimba na nini. Ulikuwa unafahamu kwamba ni wakati ambao unaweza kupata mimba au ulipata tu kwa bahati mbaya?
Hapana, yani hapo tu nilipata tuseme na hapa ni tu kwa bahati mbaya tu nikaona mimba, ndo nikapima, ndo nikakuta tu na mimba. Sasa hapo ndo nikaanza kusema hivi hapa baba ni atakuwa ni nani?
Okay. Ulijigundua baada ya muda gani?
Baada ni ya miezi miwili.
Okay.
Ndo
Ilikuwaje mpaka ukawa na wanaume watatu? Wanaume watatu ni wengi sana. Yaani kwa nini unakuwa na mahusiano na wanaume wengi kiasi hicho mpaka unafikia kipindi unachanganya vitu?
kazi tu sema na hapo ni mazingira tu ya kazi ndo hivyo.
Kazi kwa maana
Ya ba.
au upo baa?
Ndio.
Okay. Au wanaume ni wapo wa sehemu moja au ni wa sehemu tofauti tofauti?
Yani wa sehemu tuseme tofauti tofauti. Na hapo kuna mmoja wa hapa, mwingine na hapo ni dereva, na kuna mwingine ni mkulima tu tuseme.
Ni mkulima. Kitu gani kilikuwa kinakufanya uwe na hawa watu wote? Ni yani nini hasa?
Maisha tu.
Okay. Mtoto wako umeshamtambulisha labda baba zao au umemtambulisha kwa mmoja au umemtambulisha kwa watu watatu? Yaani mtoto na anawatambua baba wote watatu, anamtambua mmoja.
Kwa hapo mtoto anamtambua baba yani mmoja, ila mimi hapa wote yani wote niliwaambia kwamba yani kwamba nanopa ni mtoto wao na wakakubali wote.
Okay. Ana miaka mingapi mtoto?
Ana miaka 3 saizi.
Wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Okay. Umesema kuna mmoja dereva, kuna mmoja mkulima, kuna mmoja umesema nini? Umetaja kila mtu. Okay. Nataka kufahamu malezi yao wanamleaje mtoto? Yaani wote hawa watatu wanamleaje?
Wote hawa kuna huyu nanopa ni wa hapa halei, ila huyo wa mbali ndo analea.
Mtoto anatumia ubini gani?
Kwa sababu nina kadi tatu. Ndio.
Manake kila baba ana kadi yake, tuseme mtoto ana ubini tofauti tofauti.
Ndio.
Okay. Maamuzi yako ni yapi baada ya, kwa sababu umeshakosea, unatamani mwisho uwe upi? Uje mkabidhi baba mtoto mmoja au ni kwa sababu mwisho wa siku wewe mwenyewe ukumbuke?
Hapa niwe mwisho wa siku tu nataka, yani nanopa tu nataka nanopa niwe nimwangalie tu baba nanopa ni wa mtoto mmoja nimpe. Yani hapo nanopa mimi nasema hivyo kwa sababu mtoto yani amefanana na mimi. Kwa hiyo yani kila mtu nanopa nikimwambia baba yake, afu wote sasa nanopa ni wanamng'ang'ania. Bwana huyo hapa mtoto wangu, mtoto wangu. Kwa hapo yani ndio changamoto inapokuja.
Ikitokea baba wa mtoto kati ya hao, I mean wachumba zako au wapenzi wako au watatu, mmoja anataka kukuoa, tuseme muishi kama mme na mke, utafanya vipi ili hii siri ambayo pengine upo nayo wasigundue wengine?
Kwa hii siri yani sema nanopa ni kwa sababu kuna majirani nini. Kwa hiyo yani lazima tu mwisho wa siku tu atakuja nanopa ni atajua tu.
Yaani nataka kufahamu, upo tayari kuolewa na baba mmoja kati ya hao, yaani na baba mmoja kati ya hao?
Kwa hapa niwe inakuwa ngumu.
Nini kinakufanya usiamue kuolewa? Kwa sababu wewe ni binti, ni mzuri, unastahili kuwa kwenye ndoa na wachumba unao kama hivyo na watoto. Nini kinakufanya usikae kwenye ndoa?
Hapo yani japokuwa hapo yani wapo watatu. Kuna huyo nanopa ni mwingine dereva ndo ana hela, na huyu hapa wapa hapa nani ni mkulima naye hana nani hela. Na kuna mwingine tena dereva bodaboda tu. Kwa hiyo yani mimi nampenda yani mimi ambaye hana hela. Kwa hiyo sasa wote yani sasa yani hapo sasa wote nanopa ni wananitaka na wananipenda na kila mtu akija bwana mimi nataka nikuoe, mimi nataka nanopa niwe nikuoe. Kwa hiyo hapo sasa yani mimi nashindwa nanopa niwe hapo sasa nanopa ni kujua sasa yani nitafanya nini.
Wote ukikutana nao una date nao, unafanya nao mapenzi?
Ndio.
Ikitokea huyu anakuja leo, mwingine kesho, mwingine kesho kutwa, utawapanga hivyo hivyo au inakuwaje?
Hapana, yani huyo hapa ni mwingine akienda Kongo huko anakaa nanopa ni miezi miwili mitatu ndo anarudi. Wengine hao mpaka siku tu, yani mpaka siku tu nanopa ni akiamua bwana mimi nataka nije mtoto nanopa ndio kumuona ndo hivyo. Ndo inakuwa hivyo.
Kama mama ambaye una watoto watakuwa, unayoyafanya, unahisi unakosea wapi?
Hapo. Yani hapo kweli nanopa najua nanopa nimekosea. Kwa sababu nanopa ni baadaye yani itakuja kumletea mtoto changamoto, shida, yani itakuja nanopa ni itatokea shida. Huyu hapa ni atataka mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto, afu sasa hapo ndo nitashindwa sijui hata nanopa ni nitafanya nini. Kwa hiyo ndo changamoto hiyo.
Una plani ya kuongeza mtoto?
Hapana, wamenitosha hawa watatu.
Okay. Hawa wawili vipi malezi yao ukiachana huyu ambaye ana baba watatu?
Malezi yao hao hapo nanopa ni tu wawili, baba zao nanopa nilizaa nao tu akanitelekeza ndo hivyo kwa yani mimi napambana nao tu mwenyewe.
Mwanamke ndo anayeamua kwamba mtoto ampe nani, kwa sababu hayo ni maamuzi ya mwisho, haijalishi mtu ule ni baba halali au sio baba halali. Na wewe umesema unampenda mkulima, unahisi ikitokea mkulima anataka kukuoa upo tayari? Na je, unahisi atakizi hayo mahitaji ambayo inabidi mtoto aendelee kuhudumiwa, lakini pia wewe mwenyewe kama mke?
Hapo yani sema yani hapo tu najua nanopa ni akinioa tu atapambana hivyo hivyo na kidogo nanopa ni atakachopata ndo hivyo Mungu nanopa ni atasaidia.
Kwa sasa hivi umetuambia kwamba kuna kila mmoja anawinda, yani inaonekana kama vile wamejuana kwamba kila mmoja anatamani awe yule mtoto awe amiliki, yani tuseme damu yake, kusio na ubabaishaji kama hapo unaobabaisha. Unakutana na changamoto gani kwenye hilo?
Labda kumuiba mtoto, anataka kumuiba mtoto, wanatumia, yani unakutana na changamoto gani ili kila mmoja aweze kupata mtoto wake au damu yake?
Hapo. Yani hapo ni kuna changamoto tu inayokuja, utakuta mtu kaja bana, mimi hapa mimi nataka mtoto ni akamwone bibi yake. Huyu naye nataka mtoto sijui aende kwetu. Kwa hiyo yani hilo hapo kwangu yani ndo linakuwepo, ndo tuseme ndo changamoto kubwa yani.
Wewe unafanyaje? Huwa unafanyaje? Unampa mtoto akasalimie ndugu zake au ni nini?
Nakataa. Nakataa kwani najua yani akienda tena huko tena yani mambo yani yatakuwa sio.
Samahani, nikurudishe nyuma kidogo. Wakati wa kujifungua, nani alihudhuria hospitali?
Aliyehudhuria ni dereva.
Hao wengine?
Hawa tena ni ndio hivyo, na hapa ni wakanasema ni ngoja kwanza mtoto na hapa ni azaliwe. Ndo alipozaliwa tu alipofanana na hapa ni tu na mimi hapa, ndo akasema bwana huyu hapa na hapa ni mwanangu.
Na huyu dereva naye akimhitaji mtoto ampeleke kwa nyumbani kwao pia naye huwa unamnyima.
Simpi naye yani wewe hapa ni kwa sababu nakuwa na hapa ni nina wasiwasi kusema huyu mtoto yani huyu mtoto na hapa ni wa nani? Yani mimi nikikaa yani kifikiria kwa hata yani baba ni wa mtoto, yani huwa na hapa ni mimi sijuagi na hapa ni nani.
Mtoto wako umetuambia sasa hivi ana miaka 3. Kila mmoja ana kadi yake. Mwaka wa 4 nadhani huko watu wanaingia shule. Utamwandikisha jina la nani?
Hapo yani itabidi na hapa ni hapo nimwandikishe tu jina na hapa ni la baba ambaye na hapa ni wewe ananisaidia.
Hivi raha ya kumiliki wanaume watatu kwa wakati mmoja ni nini? Tupe siri hapa.
Raha yani amna, yani lasema na hapo ni changamoto tu za kimaisha tuseme tu. Yani unakuta na hapo unapitia tu maisha tu magumu, unasema na hapo ngoja niende kwa huyu, yani atanipa 200, 300. Afu yani baadaye haujajua na hapo ni matokeo yake, yani wewe hapa ni inakuwa ni nini.
Mapenzi yanauma. Ikitokea hawa wote watatu wamejuana kama wanaume wakasema huyu mwanamke tumuache na maisha yake, itakuumiza kiasi gani?
Hapo yani wewe nitaumia. Japokuwa na hapo ni wakijuana inaweza kuwa na hapo ni hatari. Akasema huyo hapa na hapo ni anajivunia huyu mtoto, ngojea hata na hapo ni tumnyonge tu huyu mtoto, au yani na hapo ni tu tumkomeshe akome. Kwa hiyo yani hilo kwangu ndo inakuwa na hapo ni changamoto.
Unahisi umesema changamoto za maisha ndo zilikupelekea ufanye hayo yote kwa sababu ulikuwa unafanya kazi za bana nini hivyo. Unatamani siku moja ili kosa ambalo umelifanya, au nataka kufahamu yani unajutia kiasi gani kwa ile kosa ambalo ulilifanya?
Najutia sana. Yani sana tu. Kwa sababu maana yake yani mtoto nanapo ni akikua siku akisema mama mimi hapa namtaka babangu, inaweza ikawa ndio pale ni changamoto tena nyingine. Akisema mama labda mimi namtaka baba, haya sasa yani wewe hapo ni wewe utamuonyesha baba yani yupi? Na huyu akija bwana huyu babako, huyu akija babako, huyu akija babako. Kwa hiyo hapa ninakuwa na yani nakuwa na hapa ni changamoto, yani hicho kitu ambacho na hapa ni najutia. Na hapa ni kusema ipo siku na hapa ni watajuana, afu yani na hapa ni wanaweza na hapa ni wakamfanyia mwanangu kitu yani kibaya, au hata mimi hapa. Kwa hiyo yani hicho kitu ambacho na hapa mimi nakijutia sana.
Ikitokea sasa hivi umepata mimba mingine, kwa sababu mara ya kwanza ulipata kama uzembe. Ikitokea umepata mimba mingine, utatoa au utazaa?
Yani hapa nikitokea tena yani nimepata mimba na hapa ni nyingine, kusema kweli kutoa nako dhambi. Kwa hiyo yani mimi nitaangalia, nitatafuta tu baba mmoja. Manake mtoto kuwa na pani na baba wengi ni kuna madhara, japokuwa na pani kuna faida zake na kuna hasara zake pia. Kwa hiyo mimi nitalea tu, nitatafuta tu baba mmoja basi.
Niambie.
Poa tu.
Nikupe pole au hongera kwa sababu umepambana na changamoto umeweza, au nikupe pole kwa sababu unatengeneza bomu baadaye?
Yani hapa tu nipo pole. Yani maana hapo nanipa ni baadaye sijajua, yani hichi ambacho nanipa nakitengeneza saa hizi sijajua ni hapo yani baadaye kitakuja kuleta madhara gani. Kwa hapo ni baadaye. Yani kwanza ni kwa sababu nanipa ni kuna binti mmoja hivyo hivyo tena alikuwepo nanipa ni ana mtoto akawa nani hapo ana baba wawili. Wale pale walipokuja nanipa ni wakajuana wakasema huyu hapa ngoja niwe tumkomeshe, wakaua mtoto. Kwa hiyo sasa kwa hiyo ni changamoto. Yaani nikifikiria na mimi nasema hii yani ni changamoto kubwa sana.
Umetuambia huna plani za kuolewa. Una plani gani kwenye maisha yako ya mahusiano?
Yani mimi hapa ni yani mimi kwa saizi tu nataka tu niwe busy na hapa nitona kazi zangu. Yani ili tu niwalee tu watoto wangu hawa.
Kwa hiyo singomaza, una mpango kabisa wa kuolewa?
Saizi yani mpango mimi wa kuolewa sina.
Wanaume wamekuumiza au umechoka tu?
Basi tu yani kama hao na hapa ni wazazi wenzangu wawili ni waliniumiza. Na hawa pia na hapo watatu nao yani ndio hivyo hivyo tu wananiumiza. Kwa hiyo yani unafika stage yani hata na hapa unakata tamaa. Yani na hapa unakata tamaa unasema tu ni bora tu niwe tu peke yangu tu basi.
Natamani utupe uzoefu kidogo. Changamoto gani ambazo mnakutana nazo mkiwa na wachumba wengi? Wewe umemiliki wachumba watatu ambao pengine mpaka hayo yote yaliyotokea yametokea. Changamoto gani hasa ambazo mnakutana nazo ukiwa na wachumba wengi?
Nyingi tu. Changamoto nyingi. Au unakuta na hapo ni umekaa naye, upo naye, message yule pale inaingia. Ikishaingia bwana wewe leta simu, ugomvi ugomvi tena ndio hivyo tena. Kwa hiyo yani hiyo nayo na hapo ni mojawapo na hapo ni ya changamoto.
Ikitokea wote wanataka siku moja wanafanyaje sasa?
Hiyo ngumu. Ikitokea wote wanataka siku moja inakuwa ni changamoto.
Huwa unatumia mbinu gani ili angalau wasijisikie vibaya?
Sina wapanga tu.
Unawapangaje? Wape siri watazamaji. Yaani unawaambiaje? Wape kodi kidogo kidogo.
Mimi nawapanga, yani wewe hapo yani tu kwa mfano wote. Yani wote tu anasema nakuja. Yani hapo najua hapa ni ananisaidia yuko wapi huyo hapa. Wengine au labda yani nitasema tu naumwa, mwingine akija bwana mimi hapa niwe sipo sawa, au yani mimi nasafiri zangu, ndio hivyo ninavyowakataa hivyo kidesign.
Siku anakuwa. Nashukuru sana bwana, umetupa kisa ambacho kinadhani wanawake wengi wanapitia changamoto hiyo na nadhani inawaumiza sana. Tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Asante.
Mtazamaji, umepata picha na story ile ambayo nitamani kuletea. I hope umejifunza. Nashukuru.